And we understand currently the running mate of Raila Odinga, who is the NASA presidential candidate, Kalonzo Musyoka, is currently voting in Kyuso in Kitui County. So we'll cross over there live and take those live pictures as he votes. Apparently, he has just finished voting. He's currently making an address. Let's listen in.
In the case of those returning officers who are fired in Embakasi East, in Eastlands. Because if I show you, I took some picture from the air, you cannot believe it. You can't believe that anybody is actually doing any polling at that particular area. And this was at 10:30 when we took off from Wilson. I therefore wish my fellow Kenyans a great day, a very historic day, a day that is going to see us remain peaceful, because for me, peace is a function of justice. If you don't deliver justice, you clearly cannot expect peace. Yeah? And this is it. If you deliver a just outcome, where every Kenyan will say, like in 2002, Kenyans were overwhelmed. That's why we were judged the most optimistic nation on earth. Until, of course, the messing around and MOU and things like those, memorandum of understanding or misunderstanding, and then Kenyans' hopes have been dashed over time. Now this is a very historic moment. This is why clearly we have told Kenyans to come out and vote. Those in government and those in opposition, right? Because we made opposition today, which I think is the last time for me to be in opposition, and they will be in opposition, then life continues. Life continues. So I wish everybody well, and it's good to be home. This is home. I went to primary one in that old building there in 1960. You guys were not born. Yeah. And everybody must have a place they call home. So for me, this is wonderful. Yeah. Kama kuna swali, I can answer. Ama niseme kwamba kwa kifupi, tunafurahi zaidi kwamba nimepata fursa hii kuungana na Wakenya wenzangu ili kupiga kura yangu mahali ambapo nilisomea hapa kutoka primary 1 in 1960. Kuna mti pale ambapo tukiwa standard 5 tulikuwa tunasoma chini ya mti, but of course eventually tulikuja tukajenga madarasa. Wakati mmoja hii ilikuwa hata boarding wing ya primary school. Kutoka hapa nikaenda Kitui, kilomita nyingi zaidi. Nilikuwa nasema nimeenda mbali sana. Kutoka Kitui nikavuka ng'ambo nikaenda Meru. So watu wa hapa walikuwa wanasema Kalonzo alienda ng'ambo. Ni ng'ambo ya River Tana. Kwa hivyo huko ni nyumbani, na nafurahi kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuhakikisha kwamba kila mtu anadhibiti haki yake ya kikatiba ya kumchagua kiongozi anayempenda. Mimi sina shaka yoyote kwamba wananchi wa Kenya wanahitaji, wanalilia mabadiliko na ni haki yao kupata kile ambacho wanataka. Nimeona tu kwamba kwingine nimepigiwa simu kutoka Wote, mama mmoja amejitokeza pale anajaribu kupiga kura, akaambiwa tayari umepiga kura Mombasa. Ehe. Na kwingine around Mwala kina mama wengine I think ni walikuwa wanapeana IDs, waambiwa tupatie tu nambari yako ya kipande ndio upate sijui pesa ya uzeeni. Ehe. Sasa wao naambiwa pia tayari umepiga kura. In those two places, in Mwala constituency and in Makueni constituency, nimepata hiyo report. Hapa awali nilikuwa nimeambiwa agent wa NASA anazuiliwa kwa sababu amekuja na barua ya appointment na hana badge ama sio mtu wa ODM, na tumejaribu kueleza kwamba NASA imesajiliwa kama muungano wa vyama.
Kalonzo Musyoka there, the running mate of Raila Odinga, the NASA presidential candidate, making an address there in Kyuso. And he says that he voted earlier on in the day, urging Kenyans to come out in large numbers and vote, but maintain peace in the same breath. So how